Yes, ni wasaa wa habari za michezo kimataifa. Mimi ni defensive midfield Justin Mhalinga. Ligi kuu soka nchini England iliendelea hapo jana kwa mzunguko wa 27. Chelsea akiwa nyumbani Stamford Bridge alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Southampton anayeburuza mkia kwenye msimamo wa EPL. Brighton and Hove Albion alikuwa nyumbani akiwaalika AFC Bournemouth. Brighton alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Crystal Palace akiwa nyumbani akaichakaza Aston Villa kwa magoli 4-1. Wolves wakiwa nyumbani wakakubali kipigo cha goli 2-1 dhidi ya Fulham. Leo EPL itaendelea kwa michezo kadhaa kupigwa kwenye viwanja tofauti tofauti. Manchester United watakuwa katika dimba la Old Trafford wakiwaalika Ipswich Town majira ya saa 11:30 jioni. Nottingham Forest atakuwa nyumbani akiwaalika Arsenal the Gunners kwenye dimba la The City Ground. Tottenham Hotspur watakuwa nyumbani wakiwaalika Manchester City kwenye dimba la Tottenham Hotspur Stadium majira ya saa 11 jioni. Liverpool ambao wanaongoza kwenye msimamo wa EPL watakuwa nyumbani wakiwaalika Newcastle United majira ya saa 12:15 jioni. Brentford watakuwa nyumbani wakiwaalika Everton kwenye dimba la Greenwich Community. Hiyo ni michezo ambayo itapigwa leo Februari 26 kule nchini England. Lakini nchini Hispania, Copa del Rey iliendelea jana kwa mchezo mmoja, Barcelona akiwa nyumbani akalazimishwa sare ya magoli 4-4 dhidi ya Atletico Madrid. Leo pia kutakuwa kuna mchezo mwingine, Real Madrid atakuwa nyumbani Santiago Bernabeu akiwaalika Real Sociedad. Mimi ni defensive midfield Justin Malinga, endelea kufuatilia Sky TV.